Guys, huyu ni Mkenya mwenzetu anatesekea kwa streets za Saudi Arabia, but sikizeni tu hiyo video, amepatikana na Wakenya wenzetu na Mungu awabariki wenye wamempata. Amekaa for 7 days nje mpaka ananuka. Aki Saudi Arabia is hell.
Eleze nini shida yako?
Mi shida yangu ni bosi, nimekaa na yeye mwaka mmoja, lakini saa hii aliniwekea saini ya makafara. Sasa ndio tunasumbuana huku na huku, unasikia, mpaka amenikodishia vijana.
Na sema anakufuata mpaka kila mahali.
Sasa nikienda kila mahali ni yeye tu na vijana wananifata kila mahali, eh?
Mwambie mpaka hapa kuna wale vijana unafikiria ni wao.
Mpaka hapa kuna vijana wananifata kila mahali na magari, wananifata na magari kama nimefanya kitu kibaya na sijafanya kitu kibaya chochote, eh?
Na muadhini
Sasa wewe unawaona wapi? Juu hakuna mtu mwingine anawaona, ni wewe tu unawaona.
muadhini Siusikie muadhini akisema Allahu Akbar, huyu anasema, wanasema no work in Saudi, no work in Saudi.
Oh, wakisema Allahu Akbar ni wewe wanaambia no work in Saudi.
Wanamwambia hakuna kufanya kazi.
Ah, si ni yeye ndiye ameseti hivyo kila mahali.
Oh, wanakuambia hivyo na Kiarabu.
Ah, kila mahali.
Oh, maskini.
Sasa saa hii Saudi Arabia yote imeamua mimi niende nyumbani.
Oh, hivyo vile wanasema Allahu Akbar ni kusema uende nyumbani.
Ah, nimepatiwa siku jana na leo niende nyumbani. Ndio hao.
Ah, sio wao, wacha kutoroka, hawa ni Pakistan, kuja, hawa wanapita.
Sio hao, kuja wacha kutoroka. Kuja.
Ah, kuja, ona
Unaona huyu dadako vile ako na shida.
ni hivyo, kuja, ona wameenda, ona kwenye wameenda huko, kuja, kuja ukae hapa, ona hawa wajamaliza, kuja,
Anakaa akitorokanga. Anakaa akitoroka. Akiona tu watu wanasema ni yeye wanatafuta. Kuja.
kuja, hawa wanaenda. Twende kwa duka tukanunua hata nguo.
Ah, ah.
Unatakaje wewe? Kwangu utakaa na hizi nguo chafu. Twende nikununulie nguo ukuje uchawe. Twende
At least uoge, uache kukaa mchafu.
uoge, ona venye unajikuna na uangushe hivi abaya, angushe hivi abaya.
Unajua unajikuna hivyo juu ya kukaa siku 6 bila kuoga.
Ehe.
Hi ladies and gentlemen. So guys, huyu ni Mkenya mwenzetu ako Saudi Arabia na mimi naulizanga hivi, ni kwa nini Mkenya akitoka Kenya akiwa medically fit, physically fit, akifika Saudi Arabia, most of the time inakuanga Saudi Arabia hii kitu. Unapata mtu amekuwa mwenda wazimu, mtu ajielewi, eh? Sio mtu mmoja ama wawili guys, mtu anaenda Saudi Arabia anarudi Kenya akiwa amegoroka, akiwa mwenda wazimu. Na kuna kitu nitawaambia na kama nitakosea naomba mnisamehe. Wakati ambao umefanikiwa ukapata maybe visa na passport na ticket, wacha kushinda ukiambia not even your friend guys. Hata rafiki yako usimwambie kama unaenda mahali. Not even your sister, not even your brother. Saa zingine ambia tu mamako peke yake. Mamako atabaki akiwaambia na uambie mamako asiwaambie kwanza. Juu guys, utaenda uambie, acheni niwaambie, unaona kwa hiyo kijiji yenu kuna mtu hawatakiangi mazuri na anachekanga na nyinyi na hamwezi mkamjua. Ndio maana mimi naambianga Team Strong, muombe sana na muombe kabisa. Kuna huyo rafiki yako mwenye unamwambianga siri zako zote za ndani, anazitoanga nje, anaenda kuambia sasa your enemies, wao wachawi wa kwenu wote, anaenda kuambia. But guys, acheni niwaambie, ukienda Saudi Arabia ama Gulf, usisahau na Mungu wako. Na maybe kuna watu wenye huwa na wa appreciate sana, although watu huwa mnawachamba sana. Hakunanga watu wazuri kama Makemboi guys. Makemboi wataenda wapate mtu wa contract amerushwa nje, mtu wa contract akiwa amegongwa na gari na huko, mtu wa contract akiwa amerushwanisha na huko, na hawatamwacha, watambeba, wataenda kumtengeneza. Serious, wadanganyi, hakuna watu wazuri kama Makemboi. Mimi ile kitu yenye najuanga, Kemboi hawezi acha Mkenya pale nje after kumuona akiteseka. Hawezi akamwacha. Wacheni niwaambie kuna Waarabu wabaya guys. Kuna watu wanasemanga huu Mwarabu hawezi akakutoa Kenya na hizo pesa zote, alafu akuja aanze kukutesa, akutupanishe nje. He? Kuna Waarabu wabaya na Waarabu wanakuanga na maasira guys. Waarabu ni watu wabaya sana, although sio wote. I'm just giving you an example.
Ni mara mingi zenye tumeona Wakenya wakiwa wamevunjika miguu, wamerushanishwa kutoka kwa magorofa, wamepewa mabaki, wamefanya kazi na hata hawapewi mshahara. Na kuna kitu nataka kuambia Wakenya, ukienda Gulf, kaa ngangari, usionyeshe Mwarabu ati unamuogopa. Ukifanya kazi mwezi mmoja, mwambie akulipe mshahara, kwa sababu the moment unamuonesha unamuogopa guys, atakukalia. Utakuwa unafanya kazi bila kukulipa. Guys, ukienda Gulf alafu uone Waarabu ati wamekula, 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 wamekubakishia mchele, wamekupea, wakataze, usiogope, wakataze, uwaambie kwenu mabaki inakuliagwa na kelb ama umbwa ama pusi ama kuku. Usiwaogo guys, I've come to realize some of our Kenyans, they are just suffering because walionyesha Waarabu wao ni waoga. Ti Mwarabu akikohoa hivi unashtuka. Yes, kuna unajua watu watakuja hapa waseme na wapotosha, but guys, that is the reality. Mimi siwezi kula mabaki. Hata mbele za Mwenyezi Mungu kukula mabaki sio vizuri. Kama ni chakula imekuja, hata kama utaniekea hii ngumi moja chakula utanichotea tu hivi, nichotee kakiwa fresh uniekee kwa sahani. Lakini nyinyi muende mkule alafu mnipe mabaki. How is that guys? Najua mutaanza kusema na wapotosha, but it's okay. Lakini maybe kuna wale wanakulanga mabaki, lakini mimi siwezi nikakula mabaki. Guys, hao watu wakienda kwa choo hata wengine huwa wanasahau na kuoga. Hujui hata watu wametoka wapi. Watoto wanakulanga kwa sahani moja kama hii guys. Tuseme hii ndio sahani. Wote na ni kukula na mikono. Hao watu hawajui kukula na vijiko, wanakula na mikono. Sasa ukiwaonyesha wewe ati you are stable, watakunini hivyo. Alafu guys, ukiona Mkenya huko Gulf kwenye huko tu amerushwanisha, hata kama sio Mkenya peke yake, ukiona hata kama ni Muafrika, wewe mchukue, mutake care mahali unaweza, and God will bless you abundantly. Achani niwaambie kuna watu wanatesekanga guys. Kuna mtu hata alikuwa amekemboi. Kwa nini? Kwa sababu anarapiwa, halipwi mshahara, anachapwa. Kuna, wachani niwaambie, Waarabu, kuna Waarabu wabaya guys. Utaona mtoto wa Mwarabu akikuja anakutemea mate, anakuchapa, anakuchuna. Hizo ni kesi zenye niko nazo guys. Mtoto wa Mwarabu atakuja akutemee mate guys. Na ukitaka kujua kuna kitu inaendelea, watoto hata watakwambia. They will tell you by action, kwa matendo peke yake. You guys, there is no way madam atapita hapa ama asimame hapa aone mtoto akinichapa, akinitemea mate, akinifanyia vitu weird weird na akose kuuliza huyo mtoto. Wako wenye wanafanyanga hivyo. Imagine kadama anachapwa, anavurutwa nywele. Si pia nyinyi, hata nyinyi wazee mnaonanga hizo video kwa nini, kwa TikTok. Unaona mtoto ametoka from nowhere, anaanza kuvuruta kadama nywele, na kadama anasikia uchungu, na mtoto wa wenyewe huwezi ukamchapa. Utamchapa ufungwe na polisi, ama utamchapa na maybe ilikuwa setup. Guys, mimi hata nasemanga, yani mimi hata wenye wanakulanga pesa ya Team Strong, hata kama kuna kitu yenye inaweza kuwa wanafanyiwa, mimi nasikianga uchungu sana nikiona mtu amekula pesa ya Team Strong na ajui yenye Team Strong huwa wanapitia kule majuu. Utapata guys, mtu ako na mtoto. Acheni niwaambiange hizi vitu juu hakuna agenda atawaambia. Mwarabu akijifungua akizaa mtoto, my friend, huyo mtoto anakuanga wako. Mwarabu usiku atalala starehe. Wewe ndio uko na mtoto, wewe ndio unapaswa kupika, wewe ndio unapaswa kufanya cleaning, na pesa mshahara ni ile 1000. Unapata kadama ndio huyu amebeba mtoto. Kadama amemwaga sabuni kwa floor anaosha. Mimi hata guys, mimi hata aki Mungu awabariki mahali makadama wote mko. Mungu awabariki and may your prayers be answered in Jesus name. May what you have been praying for be answered in Jesus name. May Chenye chote ambacho kilikufanya uende ukafanye kazi Gulf, ninakuombea ukaweze kukiachieve. Listen guys, Kadama amemwaga sabuni anataka kuosha, mtoto ametokelezea analia, unabeba mtoto, vyombo zinakugoja, kupika kuna kugoja, sijui nini, gari inakugoja ukaoshe. Anytime huyu Kadama anaweza anguka hapa, mtoto aumie, utaambia nini Waarabu? Gulf guys, manzi wacheni niwaambie, msikuwe mnakula pesa ya mtu mwenye alipanda ndege akaenda Gulf. Guys, mimi I have an experience and the reason as to why I do create awareness of what is happening for our Kenyans in Gulf countries. Saa zingine naonanga tu vile mtu anafika Kenya, anaenda anapata pesa yake imetumika vibaya, huyo mtu anajinyonga. Nasikianga vibaya sana guys, vibaya sana. Mtu ametoka Gulf, amejisacrifice 2 years. Hizi ni story za ukweli guys, sio za uongo, ni story za ukweli. Kuna watu wengi wenye wamejinyonga juu ya salary yao. Unafika Kenya unapata hakuna kitu ama kuna 50,000. Unafika Kenya unapata pesa yako imetumika vibaya. Unaamua tu kurudi tena Gulf na huko umerudi. My friend, ukipata pesa yako imetumika vibaya na mamako ama babako ama sistako, guys, block them. Block all your family members wenye unaona wanakupea stress. Enda ufanye kazi miaka 2 urudi. Na nawaambianga kila siku guys, kwenda Gulf bila kufungua account ni kama kwenda kwa shamba bila jembe. Na nawaambianga tu kila siku, nawaambia Team Strong, ukienda Gulf tafadhali ninakuomba ufungue account. Kuna mtu alikuja akaniuliza, Ivano, unaweza fungua account mingi kwa bank moja? Of course yes guys, unaweza fungua. Tuseme wewe ni mtu wa cooperative. Like for me, mimi ni mtu wa cooperative. Mimi nimefungua business account juu ya pay bills za duka zangu. Haya, nilifunguanga kitambo. Haya, nimefungua savings account, nimefungua fixed account, niko na nini kadhaa hapo wewe. Unaweza fungua maakaunti mingi mingi kwa bank moja. Fungua guys. Fungua ile akaunti yenye huwezi kuwithdraw pesa mpaka miaka 2 ziishe. Fungua akaunti ingine yenye ni ya emergency, yenye ukipatwa na ka emergency utakuwa unachukua pesa hapo. Fungua akaunti ingine yenye ni ya savings account. And that's how you will grow guys. Hakikisha kila mwezi you are saving. Hakikisha hata kama itawezekana. Guys, wacheni niwaambie kitu. Mimi kwa group yangu nilikuwa nawaambia hivi. Kama mtu analipwa like 30,000 na unaona hiyo pesa utaitumia yote, please, hata afadhali uchukue 500 useme ununuliwe kuku peke yake. By the time mwaka inaisha, utakuwa na kuku wangapi? Kuku 12, si ndio? Au kuku kama ni wa kike watakuwa already washazaana. Kama mamako ni mzuri, of course ata invest. Akiendelea na kuinvest aone kuku zimekuwa mingi, wacha aende auze kuku anunue mbuzi. Zile kuku zikibaki kidogo nini haziendelee na kulishalisha. Zikikuwa mingi tena aongezee mbuzi. That's how my mom was doing. Although my mom hakuangi na mkono wa mbuzi, alikuwa ananinunulia nini? Alikuwa ananinunulia kondoo. Mamangu aliniambianga like saa zingine nilikuwa namtumia maybe 5000, 7000, hizo ni nini? Ni shopping yake, maybe pesa anataka hivyo. Kumbe mamangu hakuwa anatumia hizo pesa. Maybe alikuwa anatumia tu 1000, hizo zingine ananunua kuku analisha. Na hivyo ndio mamangu amekuwa. Yani mimi up to now mimi nasemanga kila kitu, hata sahi mamangu ainue simu aseme Ivano nataka, mimi hata siwezi, naharakisha nahakikisha hata kama ni loan nitachukua. Mamangu ako na hiyo kitu yenye ameniitisha. My mom has been amazing.
She just helped me a lot, a lot, guys, while I was in Saudi Arabia. I did hata mariziti zenye alikuwa anaweka pesa nazo guys. Si mnajua utu turiziti tudogo ukienda kuweka pesa kwa bank zenye twenye unapeangwa, alikuwa ameniekea zote mpaka zingine zimefutika. Hmm? Mimi hata sijui nipee mamangu nini. I don't know guys, I don't know. Na ujue mamangu anaendanga machama mingi sana na hajawahi temptiwa. Guys, nitakuja kuwapea story vile nikienda Gulf. My mom ndio alinisindikishanga akiwa na sister yake na sister yangu. At that time sister yangu I think alikuwa sijui class 6 ama ni class 5. Na mamangu alikuwa amekataa juu siku ya mwisho ndio nilienda, tuseme week after nimefanya medical ndio nilienda kumwambia. Nikaenda nikaongea na agent, nikaambia agent, wewe utaambia mamangu mimi nimeenda kunini kufanya kazi ya hospitality ile yenye nimesomea, usimwambie kama na umwambie nimeenda Dubai, usimwambie ni Saudi Arabia. But agent alikataa. Hiyo siku yenye tulikuwa tunaenda ndio mamangu aliambiwa hizo vitu. Mamangu alilia kwa ofisi, mkiulizia Hassan Rodney kama tungekuwa na anti yangu, mamangu alilia kutoka kwa ofisi mpaka kwa nini kwa inaitwa aje kwa airport. Na vile tu ndege, mimi hata saa hii ndio vile nilikujanga ndio nilikuanga naonyeshwa video ile contract ya kwanza za mamangu. Vile mamangu aliona hiyo ndege, waliangalia mpaka wakaona ndege imepaa juu. My mom fainted na akapelekwa hospitali akakuwa admitted. Mamangu aliona yani my daughter ameenda kusuffer, they will kill her. Na guys, wacheni niwaambie maombi. Maanti, unajua mimi nilikuwa nimekatazwa na maanti wote, lakini ni huyo anti nilimwambianga. Maanti wote wangu walikuwa wanashindia kulia, wanaenda kuomba Komarock Shrine, Heaven's Gate. Mimi hata nilikuwa naambiwa na kazini yangu ati mama ameenda Heaven's Gate, haki Ivano, mamangu anashindianga kulia juu yako, sijui nini. Kila kazini yangu alikuwa ananiambia hivyo. Yaani unaona sasa masisters wa mama. I told you guys, those they love me so much. Maanti wangu wote wananipenda kama mtoto wao guys. Hmm? Haikuwa rahisi. So guys, ndio maana nawaambia I wish all Kenyans wanaweza understand what our Kenyans go through in Gulf countries. Anyway guys, subscribe to my channel, don't forget to share na ucomment hapa chini. Kama kuna maneno nimeongea ya uongo, kommentini hapa chini guys. Let us meet in the next video. Bye bye.